Tuanze, nitakuwa Neema.
Nyumbani kwa Neema, mjini, Neema na mamake wameketi ukumbini. Wamo kwenye mazungumzo. Wote wana vipepeo mikononi na mara kwa mara wanajipepea.
Mama, joto la mwaka huu, mji huu una joto, utadhani ndio kitovu cha jua.
Si hapa tu, hata sisi kule shamba tunayapata makali yake. Hata mimea haina afya, inajikunjiana tu kwa kunyauka.
Lo, basi mwakani tutakuwa na kipindi kigumu, hasa sisi tutegemeao mfuko kupata kila aina ya mahitaji.
Nususi ya mambo ni kwamba zaja siku za mambo mwanangu, lakini maadamu ushagaini usifanye hatihati. Hiyo ni safari ya kesho na ujuavyo ya kesho huumbwa leo.
Kweli mama, wasiowahi sasa ulimaji watawapa wafanyabiashara fursa nzuri ya kuwauzia bidhaa kwa bei ya juu.
Watawakunja kweli.
Mama, nawe uishi mizaa.
Mizaa gani mwanangu? Ndiyo ukweli huo, ila tunasema huku tunacheka, lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Wanavyosema, muungwana hununa moyoni, siyo usoni. Anaenda miayo.
Mama, ninaona umechoka.
Safari hii mwanangu ni maji ya mbizi, inataka moyo. Ikiwa sisi wenye kubebwa hali ni hii, sembuse nyinyi manahodha. Mtu anakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami, unaganda mwili mzima.
Nyumbani kweli ni mbali na hapa, lakini hatuna budi. Kila nzuri ulitakalo ni mpaka ufike hapa mjini. Kwetu maendeleo bado na yanakuja kwa kudunda.
Kwa huzuni, wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima tukajaliwa watoto na hao watoto nao sasa wameenda zao, wala hamna kubwa lililofanyika. Kama lipo hilo kubwa ni hizo ahadi kubwa kubwa, hayaji wakati wa uhai wetu.
Mama, usiseme hivyo, si vizuri kukata tamaa.
Tunakatishwa tamaa na hao watuleteao na hao, tungeyajuaje?
Usemayo yana ukweli, wenyewe wana maneno tepetepe.
Tena hodari wa misemo na nahau, wala hawana simile kutotosheka kwenye misemo na nahau zao. Anaenda miayo tena, hawana simile mwanangu.
Anaita Bela, chakula bado?
Abe anatokea jikoni, bado kidogo.
Muda gani?
Sima tayari, ninaandaa mchuzi.
Basi fanya hima, mama hapa anaanza kutambaliwa na usingizi.
Haya, hakitachukua muda. Anaondoka.
Bela,
Naam, anarudi.
magharibi inaingia hivi, mbona mtoto hajafika?
Umesahau wanafanya mazoezi? Kuna hafla shuleni Jumamosi hii, usisahau kuhudhuria.
Mambo ni mengi siku hizi,
Hata zamani yalikuwa mengi tu.
hasa kwa mwanamke.
Ana mengi ya kushika na yote yanamtaka ayashike sawasawa.
Lakini inachosha mama.
Kumbuka, mlima haogopi nyuki. Kimya. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na magugu. Mwanangu, usifanye hofu, nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Kimya. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka.
Mkulima na nguo safi? Hivi huo utakuwa ukulima kweli?
Kama utakuwepo, utakuwa wa kuuliziwa maswali mengi.
Kwa upole, tena yasiyo majibu.
Akimtazama Neema, mwanangu, umejaliwa watoto ujanani mwako, usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakao watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka, shukuru. Machozi yanamtoka Neema. Silie mama, shukuru. Kimya. Mimi nilitaka watoto lakini kwa siku nyingi haikuwezekana. Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingia katika likizo ya afueni.
Lakini mama, baba je?
Alifurahi sana.
Kweli?
Kweli kabisa, aliona kama ameangukiwa na nyota ya jaa.
Mbona akawa anatufanyia vile?
Alifanya nini baba yenu?
Kugombana, kulalamika.
Hiyo ni kawaida, kila mtu hutaka lake limwongokee.
Ndiyo, lakini ni kama baba hakututhamini, hasa wewe.
Kawaida ya wanaume.
Hadi ya kutushikia mkwaju.
Nyinyi watoto hamwelewi baba yenu.
Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi, na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkaza mwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayoumega udongo, hata siku moja yakafanya genge. Ama kweli yalikuwa majojo hasa, mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute. Mtahamaki aliacha amezamia tembo iliyomtia shemere.
Ah.
Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinywani, akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
Aha, ndiyo maana kazi ikaisha.
Aliitekeleza mwenyewe, wakampiga kalamu.
Likafuata lindi la mashaka.
Haikuwa rahisi kutoka kuwa mwalimu wa shule hadi kuitwa mlevi wangu.
Kwa huzuni, maskini.
Pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu, mpaka ikafikia tunaangushiana mizaha kuhusu hili ambalo awali karibu litupoze roho.
Limeshawapoza mama. Ona sasa ulivyo, kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai hizo, kelele siku hadi siku, wakati mwingine matusi na kusimangwa, na maji yalipozidi unga Israeli ikaumana na ngozi. Sasa ona hali yako mama, anatokwa na machozi.
Usilie mwanangu, ndivyo ilivyoandikwa. Usingenipata huyu yumkini ungenila mwingine. Sasa tushukuru, maana tumeyaacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi.
Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini?
Mwanangu, usitake sana kuhoji alacho kuku, utachafuka roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, utaila. Maadamu yameshakuja, yapokee. Mtoto akinyea kiganja hakikatwi wala hatuulizi kwa nini. Ni maumbile, maumbile hayo sawa na vidole hayafanani, sawa na watoto wachezao bembea. Tumeicheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya kamba au chuma, muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari, hutufanya kuwa macho katika safari.
Lakini nazo roho huwa ziko juu juu, kukosesha raha.
Kweli, lakini itokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi uliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Hilo ndilo tatizo la mwanadamu. Kimya. Nilikuwa ninasema nini vile kuhusu amesahau.
Bembea.
Anatabasamu. Naam, bembea. Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo hulika. Kinacholika ushalikiwa.
Anatabasamu. Haya mama, leo umekuwa wakili hodari wa mlevi wako.
Anacheka. Ndiye niliyejaliwa. Zaidi ya yote amenipa watoto wenye akili na tabia. Kwa nini nitake zaidi? Wanacheka wote.
Ama kweli mwana wa yungi hulewa,
Kama huyo Wayungi ulewa, seuze wa binadamu.
kipenda roho hula nyama mbichi.
Wanacheka kicheko kirefu. Punde anaingia Bela na kuanza kuandika meza. Giza.